Afadhali nimekutana na wewe. Naomba nikufahamishe kwamba sasa hivi mimi kiukweli nimeshindwa. Nimeshindwa kustahimili upendo ambao nakupenda juu yako Salaima. Sasa hivi mimi nimekuwa mtu ambaye sifanyi kazi. Nimekuwa ni mtu ambaye nakufikiria muda mwingi sana. Hivi ni lini ambapo utanipatia nafasi mimi? Hivi ni lini ambapo utanipatia nafasi ya kunielewa juu ya upendo wangu kwako? Tambua nimeshindwa mamangu. Nimeshindwa Salaima. Ili chozi ambayo nakutolea hapa sijawahi kulitoa hata kwa mamangu mzazi. Kwa nini wewe? 'Cause I love you Salaima. Najua ushaniambia mara kadhaa kwamba mimi sio type yako. Najua umeshanikashifu maneno mengi, lakini nimeshindwa. Moyo umeshindwa kuvumilia Salaima. Laiti kama moyo wangu ungekuwa una ufunguo, ningekupa ukaufungua ndani yake, ukajua jinsi gani ninavyokupenda. Salaima. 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 Kwa nini hanielewi mimi? Bila kuchoka.
D.
Karibu.
Asante. Pokea mgeni. Hey. Mbona kama una furaha?
Nipo sawa.
Alafu leo nina habari nzuri ambayo nataka nikwambie. Nataka nikae kwako kama siku 3 hivi. Alafu nitaondoka.
Mimi sijasikia vizuri. Umesema?
Nimekwambia hivi, nataka nikae kwako siku 3, alafu baada ya hapo nitaondoka nyumbani.
Yaani kwangu.
Ehe, kwako wewe.
Karibu.
Alafu unajua nini Di? Mimi sio kwamba nilikuwa sikupendi. Nilikuwa nakupenda tu. Ila ndio hivyo, si unajua mtoto wa kike lazima ulinge, ujishaueshaue, si ufanye hivi ili tu ujue kama kweli unapendwa au la. Lakini mimi ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Yaani sijui hata nikuelezee vipi. Lakini nimetembea kote sijapata mwanaume kama wewe. Sijapata mwanaume ambaye anafanana na wewe. Yaani ndio mwanaume wa maisha yangu. My future husband. Nakupenda sana. Kila siku nilikuwa nakaa nyumbani tu nakuwaza wewe. Nashindwa hata kufanya kazi. Yaani mpaka nikatafuta tu safari ya kwenda nyumbani, kumbe nataka nije kwako. Ni jinsi gani ninavyokuheshimu na kukupenda. Di, nakupenda sana, naomba usiniumize. Mimi ni mwanamke wako.
Lakini wewe ndio uliniambia kwamba mimi sijui ni mrefu kama Avatar, huwezi kutembea na kameramani, sio vitu vyako. Ni wewe lakini.
Oh, babe, mimi pale nilikuwa nataka tu nikuone kama you feel me or you not feel me. You love me or you not love me. Lakini nimeelewa kwamba ni mwanaume wangu wa maisha, unanipenda na kunijali. Umevumilia kila neno baya ambalo nimekwambia. Nakupenda sana Di. Hatutokee mwanaume mwingine wa aina yoyote yule kulivunja penzi letu, wala mtu yoyote kutia neno baya kwenye penzi letu. Na kuhakikisha kwamba nitakupenda leo mpaka kesho. I love you so much, more than love you.
Kuna mwandishi mmoja anaitwa Nzuri, aliandika mstari mmoja anasema maskini haimshii ndoto. Leo nimeamini hilo.
Yes, na ndoto yako niko hapa mbele yako, nimekuja kukutimizia kitu ambacho nakipenda mwanaume wangu, future husband. I love you.
Basi karibu ndani, chumba cha katikati hapo.
Okay.
Lakini leo naenda kuchalambua michalambua.
My beautiful baby, Maureen. I'm back, Maureen. Maureen. Wakupenda kulala wewe. Hey. Aka ujumbe. Ukifika soma ujumbe, maana yake unaanza kuvua shati seble. Eh? Unavua suruali hapo, unaingia mdogo mdogo, unaingia huko unaenda kufanya yako. Katika wanaume ambao nimewaona hawana akili. Katika wanaume ambao nimewaona hawana akili ni wewe hapo bhailam. Yaani unamwamini mwanamke unaondoka na kumwachia nyumba kweli? Wewe hauna akili. Sasa basi, wajinga ndo wali wao. Katika wanaume ambao nimewaona hawana akili, mimi. Halo. Yaani mimi sina akili kivipi yani? Inakaaje hiyo kitaalamu? Mwalimu. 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 Mwalimu.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Bana Voda nyie waongo nyie.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aiwe mama ke.
Thank you for choosing Vodacom. The number you are calling is currently
Ah. Ya. Ah. Kelele bana wewe, unataka kuongea nini wewe? Watu tumevuruga, tumechanganyikiwa. Mtu umemwacha mara moja tu hapa ameingia ndani, ameiba hela zangu. Haya. Hii ndio inaitwa ujikaze mtoto wa kiume. Usilie na utamkufuru swali mtume. Haya. Ngai. Wewe mwalimu wewe. Umeondoka umeenda wapi sasa? Umechukua hela zangu. Hai. Ah. Hapa ni kwao.
Wangu sijui ameanza mgawa washikaji.
Jana walitangaza sasa hivi umeme utakuwa ni wa mgao.
Acha bwana.
Hujasikia mwanangu?
Kwa ndo ameuanza leo.
Sasa hivi mwanangu ni mwendo wa mgao tu. Kata asubuhi mpaka usiku.
Sasa sisi tutaishi kweli tunaotegemea umeme?
Acha tu mwanangu, lazima tuforce kiugumu sana.
Ah, salama. Poa vipi mpishi?
Yes mwanangu.
Karibu kipenzi.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unapendeza?
Asante, na uzuri unachangia.
Mashallah.
Aya, sawa. Mimi sio mkaji sana hapa. Kuna jambo linanitatiza ni kiukweli ni hapa nashindwa hata kuwa na amani, uhuru, yani sipo navyo kwenye nafsi yangu. Yaani sijui nikuelekezaje. Lakini kuna mtu ambaye ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yeye ananishughulisha kiasi cha kwamba siwezi kufanya vitu vyangu, namwaza yeye muda wote. Na kitu ambacho kinanivuruga kabisa, yani ni yupo karibu na shemeji yangu, yani mume wa dada yangu. Na hadi kabisa kuingia ndani kwetu. Unajua kitu ambacho kinaniumiza?
Acha pale kwa bro. Hiyo sasa mbona itakuwa noma hiyo? Hiyo too much hiyo. Mtu anapataje Uhuru huo tu anaweza kuingia mpaka
Na ndio maana nimekuja kwako. Kuna kitu nataka unisaidie. Na imani kabisa wewe unaweza.
mimi kuna kitu nashindwa mbele yako bibi. Nataka uniambie ni watikise hapa wanaume hata 8 9. Hapa ni watikise na kutikisia. Mbele yako baby.
Sijui nikuonyeshe picha yake hapa. Huyu hapa.
Ah, udem namfahamu.
Nataka umkeep busy. Yaani uweze kumapproach kama ulivyonitongoza mimi mara ya kwanza mpaka nikaingia kwenye mfumo wako na kukubalia. Kwa hiyo nataka naye umapproach hivyo hivyo. Yaani unahakikisha kwamba yupo kwenye mkono wako. Yaani ukimwambia kitu anakusikiliza, anakufanyia kila kitu. Sawa? Ukifanikisha hilo swala. Sasa unajua ninavyokupenda. Nitakupenda mara mbili hapo.
Usijali kipenzi changu. Yaani hilo ni kama vile umempa sijui mbuzi atafune majani. Yaani so ukimpa nyama anaweza asitafune, lakini umempa mbuzi atafune majani. Mimi napita nayo tu. Limeisha hilo bibi wangu.
Naamini hautoniangusha na kuamini. Yaani mpaka nakuletea hiyo kazi nimekuamini. Kuna mbuzi usiniangushe habi.
Ondoa shaka.
Nakupenda.
Usijali. Salaima, binti wa Kimakonde, umenichanganya wewe.
I'm here. Habi.
Oya mwanangu. Sikia saa. Ngoja mimi nikabonyee mwanangu, si unajua? Naingia kati hivi nabonyea. Umeme ukirudi nishtue kwenye simu. Poa poa.
Mimi ni mjinga kiasi gani?
Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani.
Tunaposhauriwa tubaki njia kuu, tuache uasherati. Watu wana maana sana. Usiache mbachao kwa msalo upitao ndo haya. Haya. Mama wewe wewe wewe. Namwambia nini mimi mke wangu? Kwamba hela nimeibiwa ndani. Kwamba eh? Ya. Bob Marley Soja. Ya leo ni kali kabisa. Ya leo ni shkompa. Maraba diva.
Kuna kazi nyingine ambayo nataka nikupe. Ukiachana ile kazi ya kwenda kumpigia picha yule binti. Kuna tetesi ambazo nimesikia kwamba yule Mori nimeibia shemeji Bhailam pesa zake.
Acha bwana.
Kwa jinsi nilivyosikia. Kwa hiyo mimi ninaomba, nipo chini ya miguu yako kipenzi changu, ukamwangalie tu shemeji yupo katika hali gani. Yaani ukishaniambia hivyo basi, ama tena kingine. Na nimekuambia kwa sababu nakuaminia, naamini kwamba unaweza kufanya hizo kazi.
Kwa hiyo tunafanyaje? Utakuja mimi nikimaliza ile shughuli yako?
Hiyo nyado bana, nitakuja.
Kweli?
I swear. Ila na mimi tunaomba ufanye kitu ambacho nimekwambia. Yaani nitimize. Yaani fanya kila kitu, yaani fanya unavyoweza. Uje kuniletea yani taarifa ambayo ipo Ipo straight.
Mimi nakwambia sasa hivi nikitoa mguu wangu hapa naenda. Kwa mimi najua naingiaje pale. Wewe si unataka tu niende nikaangalie yaani yupo katika hali gani?
Eh, nataka nijue.
Limeisha.
Lakini babe wewe ni handsome.
Mshukuru mama.
Sifanye hivyo basi baadaye.
Poa basi sana mama.
Bye.
Usisahau kuja.
Sawa.
Mwalimu, mwalimu. Ah. Ah.
Mimi sio Mwalimu. Mimi Nyaruke.
Wewe unakujaje nyumbani kwangu pasipo na taarifa wewe? Vipi babu?
Samahani bosi. Yaani mimi mwenyewe nashangaa kwa nini nipo hapa. Yaani nipo confused. Hapa sijui nimefikaje.
Unakujaje nyumbani kwangu pasipo na taarifa aina yoyote? Tuna miadi mimi na wewe kukutana? Tuna appointment. Oya, oya mimi nimevurugwa mwanangu. I'm so confused. Oya, oya. Ah! Yaani from nowhere tu mwanangu unamwamini mtu unamwacha humu ndani humu unatoka unasema ngoja naenda hapo tu kwa majita hapo nani kuna vitu naenda kuweka sawa hapo nini kuweka vitu mazingira sawa nini. Yaani narudi mtu hayupo. Ananiandikia sijui na ujumbe sijui oh sijui nini nini sijui mpumbavu sijui hivi na hivi. Naingia chumbani hela hamna, nimeibiwa.
Bosi, umeibiwa bosi?
Oya ya kuhusu mama mengine bana, toka bana.
Eh?
Nenda bana.
Lakini bosi huwezi jua mimi msaada. Kwa sababu nimetumwa hapa kama na malaika. Yaani kama mashetani yangu ameniambia nenda kwa bosi wako ana matatizo. Ndio maana nimefika hapa. Wewe ushangai? Haikuingia akilini hiyo.
Toka bana, nenda bana. Ah. Sikia, njoo wewe.
Bosi.
Wewe mimi na maisha gani ya kuita bosi kibanda kile mimi ndo naitwa bosi? Au unanisiaki, unanikashifu si ndio?
Bosi, we bosi, yani wewe unasababisha sisi njia yetu ya kwenda chooni haioti nyasi. We bosi, yani familia yangu mimi inakula kwa sababu yako. Ikile kibanda ulichonipa kile. Yani wewe mimi sio bosi tu. Bosi la mabosi.
Ukitoka nifungie geti langu. Chapo basi.
Sawa.
Sasa ndugu yangu Abi, mimi ngoja nikuache. Sawa eh? Naenda zangu huko, naweza nikaa mwezi mmoja au miezi miwili. Lakini chonde chonde, naomba uniindie chumba changu. Sawa eh? Alafu akija hapa shemeji yake Salaima, mwambie sipo, nimesafiri. Maana Moni huko ameshakinukisha. Amekimbia na pesa za watu. Yaani yule mtoto yule kunisaliti mimi? Hata siamini kwa kweli. Yaani dili nimpe mimi alafu anisnitch.
Haya yote umeyataka wewe. Ulimuona yule Maureen yule wa maana sana, mzuri sana, sijui Black Beauty, BFF, mkajifanya ndugu. Haya leo mmeyabananga, unaanza kukimbia nyumba yako mwenyewe, unaenda kuishi wapi sijui huko. Unajua huko utakutana na mangapi?
Wewe acha tu ndugu yangu, nitafanyaje? Nishakanyaga tena. Yaani sikuamini kabisa, yaani madini nampa mengi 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 kweli, lakini leo hii kanifanyia hivyo kukimbia na hela bila kunishirikisha mimi ndugu yake. Ama kweli. Ila sio kesi ndugu yangu. Naomba tu unakata chumba changu kama wanaume zako ingiza, lakini uwe mstaarabu na vitu vyangu. Umenielewa?
Haya, kwa heri, ufike salama.
Ah, baki salama.
Naye.
Odi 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 odi. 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 Unakuja mbona hauji sasa?
We baba vipi wewe? Hujui ustaarabu ukija nyumba za watu unagongaje hivi?
Ustaarabu angekuwa nao bata kunya kunya huko njiani huko. Nimekuja kumuulizia binti moja anaitwa Molly, nimemkuta.
Mori na yupo.
Na huyo dada yake Asma yuko wapi?
Asma ametoka hapa sasa hivi na mabegi yake.
Namaanisha amesafiri. Alafu kingine, wale sio ndugu.
Ala.
Asma na Maureen ni mtu na shoga yake.
Haya! Hii inakaaje kitaalamu? Sikiliza nikwambie wewe tufe tufe. Maureen amechukua hela yangu milioni 5. Sawa. Na huu ni mpango wa Maureen pamoja na huyo Asma. Mwambie Maureen, sawa. Hela alizoniibia azirudishe. Mimi ni mtoto wa Kimakonde. Nitamfanyia kitu ambacho hatakuja kujisahau katika maisha yake. Mimi sio mtu mzuri kabisa ise. Halo. Sasa basi, mwambie azirudishe hela zangu. Naona umenifanyia tricky tricky yeye na Asma. Wamekuja nyumbani, nimeingia kwenye mtego, wamechukua hela zangu milioni 5. Angejua hizo hela zimetokea wapi. From Oman zimekuja Tanzania. Sasa basi, waambie warudishe hela zangu. Nitachokuja kuwafanya. Hey, mimi sio mtu mzuri kabisa, mtoto wa Kimakonde mimi. Narudia tena. Naweza nikaihamisha hii ikaja huku na hii ikarudi huku. Wala sio fee. Arudishe hela zangu.
Ah, samani.
Samani ya nini tena? Nini?
Huyo shemeji yako sijui Salaima sijui nani, yuko huko mitaani anarandaranda. Kwa hiyo kama unampenda na unataka ukamsaidie, kamsaidie. Shemeji yako sasa hivi hana pa kuishi, hana pa kulala. Kila mwanaume anamdangia. Sasa hivi yuko hapo kwa huyo mkaka aliyefungua saluni, huyo anaitwa Nyado. Kwa kama unampenda kweli na kama unamwona kama shemeji yako, mdogo wake mke wako, kamsaidie.
Asante sana Tufi Tufi. Asante kwa habari. Unaonekana unafanana kabisa mwingi wa habari na umwingi wako wa mwili na nyama zako zilizokuwa shapeless. Asante.
Unakaribishwa, karibu.